Kwa siku ya pili mfululizo, viongozi wa chama cha Jubilee wamezidisha shutuma zao dhidi ya idara ya mahakama na Jaji Mkuu David Maraga. Hii leo naibu wa Rais William Ruto pamoja na viongozi wengine wa chama hicho wakiibua madai mapya.
Chief Justice atusaidie kutueleza wakati judges wanachaguliwa ambao wako waziwazi ni familia ya wale ambao wako na makesi pamoja na sisi, na wao majudges wameonyesha waziwazi msimamo wao wa kisiasa.
Katibu mkuu wa mrengo wa Jubilee Raphael Tuju, kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale pamoja na seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen wakiwa baadhi ya viongozi wa chama hicho ambao pia wameunga mkono matamshi ya Ruto, mbali na kueleza na kuwataja baadhi ya majaji wa mahakama kuu kama kizingiti kwenye kesi tofauti zilizofika mbele yao.
We believe that there are certain conflict of interest issues with respect to some of a section, so to speak, a section of the judiciary.
Mjadala huo sasa ukialika kauli mbalimbali kutoka kwa mashirika tofauti ambayo yamejibwaga ulingoni kutoa kauli zao. Kwenye ujumbe kwa vyombo vya habari, muungano wa wafanyakazi nchini COTU umekashifu matamshi ya Rais Kenyatta na naibu wake William Ruto na kutaja hatua hiyo kama ukiukaji mkubwa wa sheria na katiba ya nchi. COTU ikitaka wote ambao hawakuridhika na uamuzi wa mahakama kukata rufaa ya kesi hiyo katika mahakama ya rufaa bila kuingilia idara hiyo. Kauli kama hizo zimepigwa jeki na chama cha wanasheria nchini LSK kupitia mwenyekiti wake Isaac Okero. Chama hicho kimesikitikia matamshi hayo na kuonya kwamba viongozi wanafaa kujiepusha na matamshi ambayo yanaweza kusababisha na kuzua hofu miongoni mwa wananchi, ikizingatiwa kwamba tarehe ya uchaguzi mkuu inazidi kujiongea kwa haraka. Aidha, tume ya kutetea haki za kibinadamu nchini pia imetilia mkazo matamshi hayo na kuonya kwamba mahakama ipewe nafasi ya kutekeleza wajibu wake kisheria. Makori Ongechi, Citizen Nipashe.